Alikuwa anamtegemea Mpanzu uwezo binafsi.
Ndio.
Mona Morocco alikuwa anamtegemea Kibu uwezo binafsi.
Ndio.
Morocco mnatakiwa muwe tayari. Sijui unanielewa? Leo tusimguse mtu wote wa benchi la ufundi kwenda kuwalaumu wachezaji. Na refa kashapiga filimbi. Mbona kama utaki ndio hivyo, kama unataka ndio hivyo.
Kuna haja gani? Huwezi badilisha alichokifanya.
Yaani huwezi kubadilisha chochote. Hata huyu wa sasa hivi mimi nataka asibaki. Yaani mpaka mipira mimi simuhitaji pale kumuona pale unyamani. No.
Miraji, wakati
Sijui unanielewa? Gaborone watu wanaona wanacheza vizuri Chagamba kwa sababu si tupo chini. Basi tumkabidhi timu Soa. Hatua mwisho Soa anataka kwenda kutugharimu.
Kwenda kutafuta nyekundu
Yeah, maandalizi ya nje ya uwanja wachezaji wenyewe wanakuonesha. Hata kama tutacheza vibaya vipi, kuna kitu watakuonesha. Chagamba sisi tunakosa kiongozi mbele. Hakuna mtu akumwachia timu ambaye anaweza kaichukua nyuma kwa usalama. Maana yake nazungumzia kwenye mstari wa pili.
kwa chochote,
Timu hauwezi kumlaumu timu kama ingepoteza matokeo kwa sababu onesha. Leo Chagamba ni kadari ya Mungu tu.
nimepita kwa kadari.
Kadari ya Mungu tu. Hii siku leo litaka kuwa mbaya vibaya mno. Yaani
Niko na Miraji mwana moja Che Guevara X Factor Finest Online, tuko zetu hapa New Amaan Stadium ambapo tumekuja kushuhudia vitu vingi sana kutoka Zanzibar, lakini mchezo wa Simba umetamatika rasmi. Simba anakwenda hatua inayofuata, second round, kuelekea makundi. Nyuma ya kamera anapatikana ndugu yangu Isaac kutoka Uroa Zanzibar, ndio ameshikilia kamera hapo. Miraji, kwema lakini
awe kwema ilitaka kuwa sio kwema.
jini limetoka lakini mganga
Yaani kwema ilitaka kuwa sio kwema.
jini limetoka lakini mganga ila kwema.
Ila kwema. Ila kwema mzee wangu.
Jini limetoka
Kiti bohoi.
naye anaumwa. Miraji, mchezo dakika 90 tumeushuhudia. Simba anakwenda kwa ushindi wa mechi ya ugenini, lakini nyumbani sare ya 1-1. Ile goli la ugenini linawapitisha, hamjapata ushindi mkiwepo nyumbani.
Ndio.
Mchezo umeonaje kwanza kwa upande wako?
Chagamba. Cha kwanza alhamdulillah tumepita.
Ndio.
Lakini cha pili hatukuwa na mchezo mzuri. Chagamba, mimi niliongea mechi na Fountain Gate.
Ndio.
Jamani, siku mbili. Siku mbili timu inaonekana ipo chini. Matusi yakawa mengi sana.
Watu wakawa wanasema wewe uridhiki na ushindi.
Mara moja uridhiki na ushindi, mara moja we nongwa tu.
Leo ameshikilia roho.
Oya, hey, baba.
Ndugu yangu Isaac kila sana sonya tu.
Mile dakika 5 ile katika zile za nyongeza 9, haki ya Mungu wanangu nikanyanyuka.
Ukanyanyuka.
Oya wanangu mpira, mpira achana nao wanangu.
Walikuwa
Yaani ipo siku mzee wangu watakuta tushakauka.
Miraji, walikuwa bora wapi na hamkuwa vizuri hapa? Maana kwa kukosa ushindi maana yake ni kwamba timu ya nyumbani haikuwa bora zaidi ya ile timu iliyokuja. Maana tumeona Gaborone kama walikuwa wanacheza vitu vingi vinakubali tofauti na ninyi.
Chagamba, cha kwanza tunatakiwa tukubali kwa hizi siku chache timu alivyokabidhiwa Mohamed Morocco au Hemed Morocco, Chagamba hauwezi ukamlaumu timu, hauwezi ukamlaumu timu kama ingepoteza matokeo kwa sababu ye kazi yake ilikuwa hii, kwenda kuongeza morali tu kwa wachezaji.
Kwa chochote. Moja.
Ataweka mifumo gani kwa siku mbili?
Kwa siku mbili.
Unaona kabisa Gaborone watakuja mona kwa kuwaka, kwa sababu hawana cha kupoteza.
Ni kweli?
Tusharuhusu nyumbani. Kwa nini ugenini tukacheze kwa heshima? Hakuna cha kucheza kwa heshima. Tunahitaji goli la mapema. Tukishapata goli la mapema, tunahitaji goli linalofuata. Sasa tukishapata goli mbili, hapo sasa ndo tutacheza kwa heshima.
Tuanze kutafutana.
Kuwazuia mbona wasipate lolote, au wakipata lolote basi goma liwe 2-1.
Ndio.
Maana yake watafaidika mona kwa magoli mengi nyumbani.
Kwa magoli ya ugenini.
Maana yake sisi tupo nyumbani kwa magoli mengi nyumbani. Ushanielewa? Sasa Chagamba, kama Mohamed Morocco kaenda kuongeza morali, angalia wachezaji. Morocco alikuwa anamtegemea Mpanzu uwezo binafsi.
Ndio.
Mona Morocco alikuwa anamtegemea Kibu uwezo binafsi.
Ndio.
Morocco alikuwa anamtegemea nyuma Ema uwezo binafsi.
Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua, Mona Soa uwezo binafsi. Mona kwa sababu anajua kabisa level ya hao watu, si ndio?
Ndio.
Lazima kuna kitu kikubwa kitafanyika. Ushasoma? Kwa sababu level, kwa sababu ugenini tumepata matokeo. Nyumbani ukiongeza kitu kidogo tu Chagamba, chuma inawaka.
Uko kwenu.
Ya, tupo kwetu. Lakini kutegemea eti leo Morocco ataingiza mifumo yake, chuma iwake, sijui 1 2 3, Chagamba, hakuna kocha huyo. Hakuna kocha huyo.
Kocha huyo.
Kocha lazima apewe muda. Amna takriban mwezi. Hata kama timu itapita kwenye mazingira magumu, lakini hamna.
Aweke.
Takriban labda mwezi ndo kidogo mabadiliko mtayaona. Siku mbili unahitajia watu, unahitaji eti Morocco angefanya kitu. Morocco kaenda kusimamia mazoezi.
Lakini Miraji
Umeona kweli Chagamba anakimbia raundi 10, anakimbia. Kweli Soa anapiga on target, anapiga wa Soa unaweza. Tushapata matokeo ugenini, hapa nyumbani. Umeona hii Champions League mchezo kokote ni mgumu. Watu wanapata matokeo kokote.
Nyumbani, ugenini.
Nyumbani, ugenini. Angalia leo kilichotokea kwa Polisi Kenya. Chagamba ulikuwa unategemea mechi ya kwanza akashinda 3-1 ugenini.
Kageukiwa. Moja.
Leo mimi nitarajia Polisi anaenda kumpa mtu dunguli 4, hamna chuma 2, kaenda kufa yeye 2. Umeona? Na unaona kabisa mchezo ulikuwa na pressure vile vile kwa Polisi. Chagamba, hii ni Champions League.
Ndio.
Mnatakiwa muwe tayari. Sijui unanielewa? Leo tusimguse mtu wote wa benchi la ufundi kwenda kuwalaumu wachezaji.
Wao kama wao.
Wachezaji wa Simba wanaojitoa ni wachache. Wachache sana. Mwangalie Morris Abraham anajitoa, mwangalie Deroki anajitoa, mwangalie Mligo anajitoa, lakini angalia kina Jean Charles Ahoua. Chagamba, sisi tunakosa kiongozi mbele. Hakuna mtu wa kumwachia timu ambaye anaweza akaichukua nyuma kwa usalama, maana yake nazungumzia kwenye mstari wa pili, akaipeleka kwenye mstari wa tatu. Kwa mpinzani hatuna, maana yake anajua kabisa naipeleka kwa spidi gani, naipeleka kwenye upande gani. Hatuna. Ukimwangalia Mpanzu hawezi kuichukua timu. Umeona? Ukimwangalia Jean Charles Ahoua hawezi kuichukua timu. Umeona? Ukimwangalia Morris Abraham ndo bado. Umeona? Anatakiwa yeye afundishwe.
Hata ile DNA ya Simba bado.
Anatakiwa yeye afundishwe. Basi tumkabidhi timu Soa. Hatua mwisho Soa anataka kwenda kutugharimu.
Kwenda kutafuta nyekundu.
Yeah, anataka kwenda kutafuta nyekundu wakati mchezo ujao tunamtegemea. Anajua kabisa kama alienda kutukosti kwenye ngao. Maanake alichukua kadi nyekundu Singida. Sijui unanielewa, katukosti, lakini akataka kutukosti tena kwa kitu wala ambacho hakina faida kwake wala kwetu sisi. Umeona refa kashapiga filimbi. Umeona kama utaki ndio hivyo, kama unataka ndio hivyo.
Kuna haja gani? Huwezi badilisha alichokifanya.
Yaani huwezi kubadilisha chochote. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtulivu. Chagamba, kitu ambacho sisi kinachotuathiri, ukija kuangalia hii mechi nje ya uwanja haikuwa tayari, ndani ya uwanja haikuwa tayari.
Nje ya uwanja haikuwa tayari, ndani ya uwanja una
Unaona kabisa timu haina maandalizi.
yepi Miraji?
Chagamba, sisi Simba yetu tunaijua. Sisi Simba yetu tunaijua kwenye mechi ya maamuzi. Timu ikiwa ina maandalizi ya nje ya uwanja, wachezaji wenyewe wanakuonesha. Hata kama tutacheza vibaya vipi, kuna kitu watakuonesha. Leo Chagamba ni kadari ya Mungu tu.
Nimepita kwa kadari
Kadari ya Mungu tu. Hii siku leo ilitaka kuwa mbaya vibaya mno. Yaani hii siku ya leo ilitaka kwenda kuongezeka tukio la tatu kwenye maisha yangu, sijui unanielewa.
la kuuchukia mpira.
Siwezi kuyasahau. Ya kwanza najua neng, la pili goli 5, hii ilitaka kuwa ya tatu.
Lakini Miraji, bado mimi nasema ya kwamba pamoja na kwamba unazungumzia wachezaji, lakini bado ubora wa Gaborone tumeuona. Ile Gaborone iliyocheza nyumbani tumeiona pia imeongeza ubora.
Chagamba, Gaborone unaona wazuri kwa sababu si tupo chini. Kwani si mchezo wa kwanza tumechezaje? Tumepata matokeo lakini tumesema tumecheza chini. Hatujajua wachezaji ndio wamemdondosha kocha kwenye mifumo yake au kocha ndo kaenda kuwadondosha wachezaji kwenye mona kwenye kupamba, yani labda wachezaji wamemdondosha kocha au kocha imewadondosha wachezaji.
Au mifumo ya kocha imedondosha wachezaji.
Tuliongea mara kwanza lakini tulipata matokeo.
Ndio.
Imeenda kujirudia mara pili. Sijui unanielewa. Sasa hii unamlaumu nani? Fadlu unamlaumu Morocco kwa siku mbili?
Haiwezekani.
Chagamba hapo unalaumu wachezaji, sisi tuna Mpanzu ujue. Sisi tunasoa. Hivyo pata picha wachezaji wajitoe. Chagamba, Gaborone unaona wazuri kwa sababu sisi tupo chini.
Yaani mmecheza chini ya kiwango.
Tumecheza chini ndio maana hawa unaona wazuri.
Sasa Miraji,
Sisi hatukatai hawa kama sio mabingwa kwao. Kwani ukiwa bingwa kwenu Gaborone hiyo ndio sababu ya kucheza vizuri?
hapana, bado utakamatwa tu. Kwa sababu umekutana na mtu ambaye ni mkubwa.
Chagamba nikuulize wewe. Sisi tushai kumuongoza mtu kwao hajachukua ubingwa na kwetu kashika nafasi ya pili kwenye group stage akaenda kuwa bingwa. Mbona tujatafsiri hivyo kama huyu bwana kwao kakosa ubingwa huku hatakiwi kuchukua ubingwa? Chagamba haipo hivyo Champions League. Kuchukua ubingwa Gaborone kwao hiyo sio sababu. Umeona ya kuo, yani wao kuwasifiwa hapo bora kuliko sisi. Sisi tupo bora ndio maana tumeshika nafasi ya 5.
Miraji, wakati
Sijui unanielewa? Gaborone watu wanaona wanacheza vizuri Chagamba kwa sababu sisi tupo chini. Haki ya Mungu mimi nakwambia tupo chini ya kiwango mechi zote mbili.
yaani mko chini ya kiwango. Ile ya nyumbani kwao
Chagamba ilikuwa inaenda kuongezeka siku ya tatu baba leo. Alafu huku Zanzibar sijui ingekuwaje. Bora ingekuwa nyumbani kwa Mama Abduli ningejua kabisa.
unawahi nyumbani.
Naingia kona gani natoka kona gani. Lakini ule msafara wa boti asubuhi mbali ukichukuliwa.
Miraji, ngoja tuzungumze kitu.
Ndani ya dakika 90 tumeona Gaborone ambao wamefika golini kwenu.
Ndio.
Ndani ya dakika 90 tumeona Simba ambao imefika golini kwa Gaborone.
Ndio.
Matumizi ya nafasi kwa wote wawili yamekuwa butu kwa sababu wote mmepata penalty. Goli la huku limepatikana katika mfumo wa penalty, goli la huku pia limepatikana katika mfumo wa penalty.
Ndio.
Ni kwamba ninyi wote hamkuwa wakatili kwa kifupi.
Ni kweli ukija ukaangalia Chagamba, Gaborone wametengeneza nafasi nyingi za wazi lakini wameshindwa kuzitumia. Ukija kuangalia na sisi tumetengeneza nafasi nyingi za wazi, tumeshindwa kuzitumia. Angalia nafasi ya mwisho ile ya Soa. Kipindi hiko tayari ushajua moja moja. Si ndio? Kaonesha ukatili, kaushe mechi. Alafu ukija kuangalia, angalia kitu alichokifanya Dese. Dese kafanya utulivu wa kutosha.
Akampa mtu.
Anapiga pasi ya ndani ya utulivu.
Jean Charles Ahoua yuko peke yake.
Haya, Jean Charles Ahoua yupo peke yake. Ndani wapo watu watatu kwa mmoja, mnakosaje lile goli?
Chapunguzia watu.
Maana yake ongeza wa kipa wa pili, unakosaje lile goli? Watatu wanakuja, lakini wewe goli tayari.
Na zilikuwa nafasi.
Na wewe ulikuwa tayari unajua kabisa Dese hii lazima aweke kati. Sasa kwa nini wewe upo tayari? Chagamba. Chagamba. Kwa mtu yote anamlaumu Mohamed Morocco, huyo anakosa kubwa. Umeona? Kwenye michezo kama ile Mohamed Morocco hawezi kufanya kitu chochote zaidi ya kuongoza morali kwa wachezaji. Ushasoma? Kwa sababu tayari chuma ishafika shingoni ile.
Shingoni.
Umeona? Na yeye kaenda kusimama pale kwa sababu Matola alikuwa na kadi nyekundu. Maanake Matola asingekuwa na kadi nyekundu, huyu Morocco si tusingemwazima.
Lakini Miraji, watu wanazungumza pia timu yako fitness iko chini.
Sijui unanielewa Chagamba. Chagamba ndo maana nakwambiaje? Ndo maana nakwambiaje? Ukija kuangalia mchezo tuliocheza na Fountain Gate mpaka mimi nimeuliza, Chagamba inakuwaje siku mbili wachezaji hawapo tayari kimili? Mimi sikuongea.
Ulizungumza.
Lakini hatua mwisho kilichotokea ni nini?
Ulishambuliwa kwenye comment.
Nikasema siku mbili. Siku mbili. Wachezaji mili yao imechoka, wapo chini. Mbona wachezaji wafanye maamuzi? Daraja la Fountain Gate ndio daraja la Simba.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Watu wakaja juu mara moja, unataka nini? Tukasema sawa, tumepata pointi 3 na goli 3. Lakini jamani, kweli Simba tu tunacheza hivi au mnataka kuturudishia mambo ya Robertinho? Tunashinda tuna furaha, tukasema jamani tunacheza ovyo. Mara moja wewe sijui na nini.
Muoga unaogopa Yanga.
Sasa hivi boli limebadilika mbele kwa mbele, tukaenda kuchukua lungu 5. Ndio watu sasa akili zikakaa sawa. Da! Afu kumbe kweli, kweli. Maanake si tahadhari tunaiona. Chagamba, tunahitaji kocha haraka sana.
Kwa nini?
Oya, wachezaji kwanza wapo tayari kimili. Mimi mpaka najiuliza, kweli si pre-season tulikuwa tunafanya mazoezi?
Kwamba unahisi pre-season timu ilikuwa haifanye mazoezi?
Sababu Fadu kaondoka juzi. Chagamba unajua ukiwa fiti Chagamba huwezi ufiti ukapotea kwa siku moja.
Kwa hiyo unaweza pre-season pia huenda kulikuwa kufanyiki kitu.
Chagamba, kagua michezo yetu yote tuliocheza toka turudi hapa da. Toka turudi da, kagua michezo yetu yote tuliocheza. Chagamba, wachezaji hawapo tayari kimili. Angalia michezo tunaenda kucheza ugenini, wachezaji wapo tayari kimili. Leo mechi ya maamuzi kidogo itupalie ile pale. Zimeongezwa dakika 9 kama mpira unaanza upya. Kila mtu anaongea na Mola wake. Anaongea Kidegereko, Kigido, Kimakonde, Kimasai. Kila mtu anaguruma na Mola wake kwa lugha tofauti tofauti. Ilikuwa balaa leo.
Ndugu yangu Isaac alikuwa ananyuka kwenye city muda wote anarudi.
Isaac anaambia da, nyumbani pangekuwa mbali, pangekuwa mbali.
Anaenda anarudi.
Je, sisi tuliotoka Dar tumekuja Zanzibar, wewe sio hapa hapa unasema kwenu mbali, na sisi
Kwa Miraji kwamba timu inahitajika ipate kocha mapema sana.
wa haraka sana Chagamba. Alafu kuna mabadiliko makubwa sana yanatakiwa afanyike. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Lakini wapo ambao wamecheza vizuri Miraji.
Wapo kama Morris Abraham ana mwendelezo mzuri. Mligo mimi nashangaa. Sijui kwa nini anawekwa benchi, lakini angalia kwenye upande wake kule. Umeona? Pana kwa kuna nondo kwenye upande wake. Anapambana dogo, unamuona kabisa. Mwangalie Kante, unamuona kabisa mchezaji anajitafuta vizuri. Lakini Yusuf Kagoma ipo chini leo. Chini. So yule Omodo Dragon ninayemjua mimi anayetema sumu, chini sumu haitemeki leo.
Kwa Miraji cha kufanyika ili at least basi ile fitness iongezeke ni kocha tu.
Chagamba, yeni da kocha viungo. Inabidi afanye kazi kubwa sana.
Jana Miraji
Kwa sababu Chagamba, huyu kocha si ndio yule tunaomsifu, kuna vitu vingi anafanyaga kwa wachezaji mpaka ufiti injury za ajabu ajabu hatuzioni. Sasa kwa nini Chagamba leo chuma ipo chini sana, Gaborone ipo chini sana, Fountain Gate ipo chini sana? Yaani sawa, chuma ichezi kwenye ile mifumo ambayo ya kikatili, lakini Chagamba hata ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kujitoa haupo.
haupo.
Alafu ukija kuangalia Chagamba, sisi tuna madaraja makubwa. Chagamba, wale Gaborone kwao kuwa mabingwa sio sababu yetu.
Alafu ukija kuangalia Chagamba, sisi tuna madaraja makubwa. Chagamba, wale Gaborone kwao kuwa mabingwa sio sababu yetu kuona sisi wapo bora, sio kweli.
Sawa Miraji.
Sisi tupo ovyo, ndio maana wale unaona wapo bora. Sisi kama tungekuwa tupo vizuri, oya wale hamna wale chuma nne leo.
Sawa Miraji.
Alafu na mpira mpaka unamwagika, hatujui unapoelekea wapi.
Yanga wamefurahi leo.
Eh? Wamefurahi. Waangalie yao.
Sawa, ya kwao jana hawajacheza vizuri, lakini nyie.
Waangalie yao. Waangalie yao.
Miraji, lakini nyie.
Sisi na wao tuna tofauti.
Tofauti.
Hatuna tofauti.
Abdalla na Dula.
Nakwambiaje, hatuna tofauti. Yaani tofauti yetu sisi.
Wao wanalia na kocha, nyie mnalia hamna kocha.
Wao wanalia wana kocha. Hawamuelewi. Sisi tunalia hatuna kocha na viwango vya wachezaji vya kujitoa vipo chini. Chagamba, kiukweli leo tumepita, lakini tumecheza ovyo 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 ovyo. Mimi nachokiomba benchi la ufundi likija jipya, yaani mimi nataka mpaka kocha wa viungo yule asibaki.
Aliyopo sasa hivi.
Yaani hata huyu wa sasa hivi mimi nataka asibaki. Yaani mpaka mpanga mipira mimi simuhitaji pale kumuona pale Unyamani.
Wote.
Yaani mimi nataka wale wote. Wote, meneja si wote.
Haya Miraji,
Sijui unanielewa kama vipi hata wapishi safi tu.
waondoke.
Hey, mimi nakwambia Chagamba.
Miraji anasema yeye hata wapishi ikiwezekana wapewe tu thank you waondoke, kwa sababu hakuna anayemwamini kwa hivi sasa kwa ile kazi ambayo alikuwa akiifanya. Mimi pamoja na Miraji mara moja, X Factor wa Finest Online, tupo New Amani Zanzibar, tukuletea Finest kutoka huku, touchline itoke huku, lakini pia ukumbuke ya kwamba tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto ama bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Inapatikana bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini pia iko bima kwa ajili ya biashara. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Press, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao ambao wanapatikana visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania bara, unapata bima ndani ya masaa 24. Kauga Kanzu Classic ambaye anatupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, anakupa huduma hizo akitokea pale makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha. Lakini kwa Dodoma utampata Masjid Garafi pamoja na Raha Leo pale. Shukran sana kwa kutufuatilia.